Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na unakumbuka kwamba kila siku tunakupatia methali ya siku, na hilo halitapingwa kutokana na kwamba leo tunaangazia taarifa zetu zikiwa zimejikita katika masuala ya bajeti. Methali ipo ambapo hii leo tunakuambia mali bila daftari hupotea bila habari. Mali bila daftari basi anapotea bila habari. Tueleze maana ya methali hii katika kurasa zetu za jamii ambazo ni KBC Channel 1 at Gladys Mungai, ambapo methali yetu hii leo ni mali bila daftari hupotea bila habari. Tueleze mtazamaji, na baadaye nitakuwa napitia jumbe hizo. Lakini tukianza kukupakulia taarifa zetu za bajeti, ni kwamba walimu na wahudumu wa afya wa kijamii ndio watakaonufaika zaidi kutokana na bajeti ya mwaka huu. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alitengea sekta ya elimu shilingi bilioni 656.6, ambazo miongoni mwa shughuli nyingine ni kwamba zitatumika katika kubadili masharti ya kikazi ya walimu wa shule za junior secondary kutoka kandarasi hadi masharti ya kudumu. Aidha, Profesa Njuguna Ndung'u pia alitenga shilingi bilioni 4.6 za ununuzi wa vifaa maalum vya kimatibabu na marupurupu kwa wahudumu wa afya wa kijamii.
Towards this end, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of 127 billion to the health sector to support various activities and programs. I have proposed Kenya shillings 28.7 billion for the Global Fund and Kenya shillings 4.6 billion for vaccines and immunization programs, respectively. Mr. Speaker, to enhance the early diagnosis and management of cancer and reduce the burden of treatment among Kenyans, I have proposed an allocation of Kenya shillings 1.1 billion to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital, Kenya shillings 4.6 billion to cater for the stipend and acquisition of specialized medical equipment for the community health promoters, and 4.1 billion shillings for primary health care fund. Mr. Speaker, I now turn to improving education outcomes. The government continues to invest in education to improve education outcomes and create a level playing field for all Kenyan children. Mr. Speaker, from this end, I have proposed a total allocation of 656.6 billion or 27.6% of total expenditures to the education sector. This includes Kenya shillings 358.2 billion to the Teacher Service Commission, Kenya shillings 142.2.3 billion for basic education. In addition, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 13.4 billion for the conversion of 46,000 junior secondary school interns to permanent and pensionable terms.